Hapa tuko katika kiwanda cha Sapphire ambaye huyu ni mwekezaji aliyowekeza katika sekta ya vioo. Uwekezaji wake tunakadiriwa kuwa zaidi ya dola milioni 300 hela za Kimarekani, na sasa hivi yuko zaidi ya 60% ya uwekezaji wake. Tunategemea kiwanda hichi kitakapokamilika kitaweza kukidhi soko la ndani la mahitaji ya vioo, lakini vile vile hata nje kwa nchi za Umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na soko la SADC vile vile. Tunategemea kutakuwa na ajira takriban 1600 za moja kwa moja na ajira ambazo sio za moja kwa moja zaidi ya 6000. Mpaka sasa wameshaajiriwa watu zaidi ya 850 katika kiwanda hiki. Kwa hiyo hawa ni wawekezaji mahiri ambao pia wananufaika na sheria yetu mpya ya uwekezaji ambayo ilipitishwa Disemba mwaka jana na kuweza pia kunufaika na vivutio vya ziada. Kwa hiyo tumefarijika kuona kwamba uwekezaji huu ambao ni mkubwa unakwenda vizuri. Kulikuwa na changamoto za umeme, changamoto za maji, lakini zote zimeweza kutatuliwa. Na changamoto nyingine ilikuwa ni mikinzano ya kisheria kati ya sheria yetu ya uwekezaji na sheria za fedha ambazo zilikuwa zinakwamisha kwa wao kuweza kupata vivutio maalum, na lenyewe pia limeweza kutatuliwa kutokana na sheria mpya iliyoingia Disemba mwaka jana. Kwa hiyo tumekuja hapa pamoja na mkuu wa wilaya kuangalia kwamba tuko wapi katika kuhakikisha wawekezaji hawa wanakwenda vizuri. Uwekezaji huu unakwenda sambamba na ajenda ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha kwamba tunaweza kupata uwekezaji wenye tija na uwekezaji ambao ni mkubwa, hasa ambao utaweza kuleta ajira kwa vijana wetu. Lakini kikubwa kwa sasa pia ambayo uwekezaji huu sio tu kwamba litasatisfy soko la ndani la vioo, lakini tutaweza pia kuexport vioo vingi katika soko la Afrika Mashariki na SADC. Na uwekezaji huu tunategemea kila mwaka utaweza kuingiza zaidi ya dola 74 milioni fedha za Marekani. Kwa hiyo hii itaongeza sana katika reserve yetu ya fedha za kigeni hapa nchini. Sasa hivi kama tulivyoona kiwanda kinaenda na mpango mzuri wa uwekezaji ambao wamejiwekea. Tayari wako katika uwekezaji huu kwa miezi 11 na kila kitu kikienda vizuri tunategemea by Septemba mwaka huu tunaweza tukaanza operation za kiwanda.
Naitwa Hadija Nasir Ali, mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Leo tumepata bahati ya kupata ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, lakini pia mkurugenzi wa Kituo cha Uwekezaji TIC pamoja na timu zao. Sisi tukiwa miongoni mwa wilaya za mkoa wa Pwani ambao kimkakati ni wilaya zilizojikita na shughuli za uwekezaji wa viwanda. Kwanza tunafarijika kuweza kupata viongozi wa wizara husika kuweza kuja kuangalia maendeleo ya wawekezaji, lakini pia kuweza kuona namna ambavyo tutaweza kushirikiana baina ya viongozi wa wizara na viongozi wa serikali ya wilaya. Wilaya ya Mkuranga ni miongoni mwa wilaya zinazoongoza kuwa na viwanda vingi, lakini wingi wa viwanda haviwezi kutupa taswira ya kwamba tunafanya vizuri kama viwanda hivi havitawekezwa kimkakati. Kwa hiyo tuko tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba viwanda vinavyowekezwa ndani ya wilaya hii ya Mkuranga vinakuwa viwanda vya kimkakati. Kama mnavyoona leo tuko hapa kwenye hiki kiwanda cha Sapphire. Ni kiwanda cha kwanza Tanzania na kiwanda cha kwanza East Africa kuzalisha bidhaa hizi za kioo. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba Mkuranga na sisi tumekuwa viongozi, lakini pia tuna wawekezaji ambao wamekuwa na maono ya kuwekeza kimkakati, kwa sababu kwa kuweza kuzalisha wa kwanza na nili bidhaa ya kioo hapa inakwenda kuipa heshima nchi yetu, lakini pia inakwenda Kuhakikisha kwamba mahusiano ya umoja wetu wa nchi hizi za Afrika Mashariki unakwenda kufaidika kupitia uwekezaji huu ambao unafanyika. Lakini pia tumeona polisi zetu zimekuwa zikisimamiwa vizuri kiasi kwamba uwekezaji huu mkubwa umeweza kufanyika ndani ya miezi 11. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameweza kutoa kipaumbele kikubwa sana katika sekta ya uwekezaji, lakini kwa namna ambavyo amekuwa akitatua changamoto za miundombinu ya uwekezaji. Sisi tumekuwa tukipokea fedha nyingi, nyingine nje ya bajeti kwa ajili ya kuweka miundombinu rafiki, na sisi kama wasaidizi wake hatutaweza kumwangusha kwa sababu tunaona maono yake, jitihada zake katika kuhakikisha wawekezaji hawa wanaweza kutimiza malengo yao ili tuweze kupata ajira kwa Watanzania, lakini ili pia tuweze kupata mapato na kodi kutokana na uwekezaji ambao unafanyika.